Baada ya kuzuka taharuki katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, moja kwa moja Jamvi Online TV tumeamua kufanya ziara maalum kuja kuhakikisha kwamba tetesi ambazo tumezipata kwa wananchi wa maeneo ya Kijitonyama, maeneo ya Mwananyamala na Magomeni pia, wakilalamika kuhusiana na kula nyama ambazo zinasadikika kuwa ni nyama ambazo zinatokana na watoto waliofia katika matumbo ya mama yao. Moja kwa moja tumekuja kulizungumza hilo na wafanyabiashara wanakwenda kulizungumza sasa hivi, na tutapata kujua ukweli na wa kile ambacho wanakizungumza wananchi. Je, ni kweli uhalifu wa namna hiyo unaendelea katika maeneo hayo au basi tu yamekuwa ni maneno ambayo yanazuka mitaani na kuleta taharuki katika jamii yetu?
Mimi naitwa Isa.
Isa nani?
Isa Shabani. Bwana, kufanya biashara zangu nauza nyama za mbuzi.
Nyama za mbuzi ziko kwa namna nyingi sana, kuna maini, kuna mbavu na kadhalika. Wewe hapa unauza nini?
Huu ni utumbo mjomba. Huu utumbo wa mbuzi. Kuna wa 500, kuna 1000.
Kwa hiyo hapa hakuna nyama ya ng'ombe, ni mbuzi tu.
Nyama za ng'ombe zipo.
Na kondoo?
Kondoo ndio mixer hii na mbuzi humu humu na aina mbalimbali, yani tunanunua kwa mchanganyiko. Maana sisi tunafika usiku tunanunua tunakuta zishaandaliwa.
Zimeshaandaliwa kwa namna ipi yani?
Ashachinja. Sisi ndio tunanunua tunakuja tunafanya biashara zetu hapa ndogo ndogo kama hivi.
Huu utaalamu wa kuzisokota hizi huu utumbo mpaka unafikia katika muonekano kama huu, utaalamu huu wewe umeujifunza kwa nani?
Utaalamu mjomba, sisi tunaunda sio wenyewe. Sio lazima ufundishwe na mtu, unajiongeza mwenyewe kichwani mwako. Maana mteja anatakiwa anapotoa hela yake, ile hela yake aone thamani yake. Sio mteja umnyanyase. Maana wewe mteja anapokuja anatakiwa mkadirie, umweke vipi mteja ili alizike na biashara yako ile pale. Kwa maana hiyo hapa tukaamua tufanye kila mtu afanye yani yeye anavyotaka na katika mvuto, kila mtu anapendelea nyama fulani. Mnaweza akatoka kule akasema bwana mimi nataka utumbo. Ukamkadiria bwana utumbo shilingi ngapi, unamwekea. Kuna mwingine anataka steak, kuna mwingine anataka maini. Yaani hapa tunao kila aina ya nyama mjomba.
Labda utuambie sasa hivi, kwa mfano mimi nimekuja lakini nataka wale ng'ombe wadogo wale ambao wamefia kwenye matumbo ya nani wale nanunua kwa shilingi ngapi?
Hiyo rafiki yangu sio mtaalamu. Hiyo na yenyewe ina wataalamu wake ndani mle. Maana kila mtu hapa na utaalamu wake. Maana wale wapo kwenye nafasi zingine na si nafasi zingine.
Kwa mfano kwa wale wanaokuja kuchukua hawa wao huwa umepata fununu wananunua kwa shilingi ngapi?
I say kwa ukweli sina fununu yao ya kusema kwamba wananunua bei gani. Maana sisi tunaingia saa 11. Wale wenzetu wanaingia saa 4 ya usiku.
Kwa hiyo mambo haya yanatendeka saa 4 za usiku.
Usiku wanavochinja. Ndio mize zao za kutoa toa zile vitu. Kwa hiyo sisi tunaingia saa 11 asubuhi. Tunakuja tunachukua mizigo kama hii, tunaanzisha sisi kama hivi mpaka saa 3, saa 4 tunaachana nafasi yani. Sisi wa asubuhi asubuhi, wa usiku ukesha ukesha.
Na kwenye utaratibu wa kuchinja hizi ng'ombe huwa wanaanza vipi? Wanaanza wale ambao ni wazima au wale ambao wana matatizo na wamejifia wenyewe ndio huwa wanatanguliwa kuanza kuchinjwa?
Hamna ng'ombe haiwezi kuchinjwa iliyokufa rafiki yangu. Zinachinjwa zilio nzima kabisa. Nzima nzima inashushwa zinachinjwa kama kawaida.
Wewe unasema hauingii machinjioni, lakini unathibitisha kwamba hakuna ng'ombe anayekufa anakuja kuuzwa. Una uhakika gani katika hili?
So anashusha hapa sisi tunaona jioni.
Sawa, ng'ombe akishushwa hapa mzima akiingia ndani kafa, wewe utajua?
Yaani kuna siku nani kama ng'ombe imekufa, kuna sehemu yake ya kupelekwa.
Tuambie, unasema kwamba wanafanyaje?
Ng'ombe akishakufa kuna kalo waga wanaenda kuwatupa kwa sababu hawezi kuliwa kibudu, kwa sababu kibudu chenyewe ni kesi. Kuna watu kibao washachukuliwa hatua za kiserikali za kisheria kutokana na mazingira yao ya kula kibudu.
Kuna watu wanalalamika sasa hivi kwamba wanakula supu lakini wanaona nyama inateleza kabisa, kwamba wanajua kabisa huyu ng'ombe hakukomaa, na watu wana suspect kwamba inawezekana huyu ng'ombe alikuwa ni wale ng'ombe ambao wanajifia kutoka kwenye matumbo ya mama zao.
Ni kweli, kwa sababu wale wanaitwa nini nyananyana, ni wale ng'ombe ambao wamefia tumboni mwa mama zao, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanakuja kununua kwa ajili ya kwenda kupikia mbwa, lakini kuna wengine kweli wana matumizi mabaya kama hivyo unavyosema ndugu mwandishi.
Nadhani wanapowauza wanafanya kwa siri au ni kitu ambacho wanakifanya hadharani kwa sababu wanajua wanakwenda kupika kwa ajili ya kuhudumia mbwa wao?
Hapana, kitu hicho wanakifanya kwa wale wanaopika kwa ajili ya kuwauzia watu wanakifanya kwa siri, lakini kwa wale wanaopika kwa ajili ni ya mbwa wanakifanya hadharani tuna, kwa sababu watu wanaouza wao nini nyananyana ni wapo kwa ajili ya chakula cha mbwa, lakini kwa wale ambao Wanatumia kwa ajili ya nini ya biashara, kwa ajili ya binadamu, wanakiuka.
Sana sana ni tabaka la watu gani ambao wanauza sana hawa nyananyana?
Ni tabaka la watu wa kawaida tu.
Kama wauza supu, mama ntilie au watu wa namna gani?
Wote tu, kwa sababu haijatambulika, maana tunasikia tu, lakini mimi sijawahi kushuhudia kwa macho. Nasikia kuna sehemu ukienda wanakwambia kuna yani watu kibao chakamatwa, washachukuliwa hatua.
Mimi naitwa Hamisi. Uzoefu wangu sina muda mrefu sana, na karibia miezi 3 hivi sasa kwenye kazi yangu hii.
Na kabla ya kuingia kwenye hii biashara ulikuwa unajishughulisha na nini labda?
Sikuwa najishughulisha na kazi yoyote. Yaani nitoka huko nikaja kuanza tu moja kwa moja kwenye kazi ya kuchoma nyama.
Nini kilikusukuma wewe kuacha biashara nyingine zote na kuja kufanya biashara hii ya kuchoma nyama?
Maana niliona kazi yoyote, sikuiona kazi yoyote. Niliona tu nije niamue tu nifanye kazi kama hii ya kuchoma nyama.
Ulikaa chini ukatafuta biashara ya kufanya au ulikutana na mtu na akakuelekeza ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kama kijana na maisha yako yakasonga mbele?
Ya, nilikutana na mtu, brother wangu ndo kanileta mjini. Brother ndo kanileta kwenye hii kazi. Nikaanza kufanya kazi kama hii.
Wapi unapata hizi nyama mpaka unazifikisha hapa, na ukishazifikisha hapa labda unazipanga vipi kuhakikisha kwamba hii nitauza kwa bei kadhaa na hii nitauza kwa bei kadhaa?
Hizi nyama nazichukua ndani humo machinjioni. Na bei yake bei kama yani inategemeana, unachukua nyama hii bei kadhaa na bei hiyo hiyo unayouza, unaangalia maslahi yako wapi unauza.
Na ni nyama za aina gani ambazo tunaziona hapa?
Nyama hapa kuna bandama, kuna steki za mbuzi. Ya, kama hivyo.
Na bei zake zikoje?
Kama steki za mbuzi hizi kuna 2000 na 3000, zile bandama 500 hapo 1000.
Wale ng'ombe wadogo wale ambao wamejifia wenyewe wale mnawanunua kwa shilingi ngapi labda unapokwenda kujumua?
Wale wa kujifia hawawezi kuuzwa, wanatupwa. Wale wa kujifia wanatupwa. Kuna shimo ambalo wanaenda kutupwa wale ng'ombe. Yeah.
Hivyo ni vile vitoto vilivyojifia tu. Na vipi kwa wale wakubwa ambao wamedondoka tu wenyewe na wakachinjwa na kwenye biashara, wale mnawachukua kwa kiasi gani na hawa ambao ni wazima mnanunua kwa kiasi gani?
Yani wale, yani wakubwa na wadogo wote wakishafariki hawachinjwi, wanatupwa. Yeah.
Na huu uvumi wa kwamba kuna watu ambao wanaingia kwenye hizi machinjio na kuchukua vile vitu ambavyo vimekufa na kuja kufanya biashara huko mitaani, hili swala wewe unalichukuliaje?
Sina uhakika maana sijaona kama wanachukua hizo nyama.
Wewe umeshuhudia wale waliokufa wakifukiwa?
Yeah. Nimeshuhudia wakifukiwa ndani. Maana kuna shimo la wale wanaokufa wanatupwa. Yeah.
Hapa katika meza yako tunakula nini na nini? Wateja ambao wanafika hapa ni kitu gani ambacho unawahudumia?
Hapa kuna utumbo wa mbuzi, kuna bandama, steki.
Hiki ni kitu gani?
Ipi?
Hii hapa.
Heshima ya ndoa.
Heshima ya ndoa. Sure.
Ashua jina la kiutaalamu.
Hii mlaji wako anapokula inakuwa kumsaidia kwenye kitu gani zaidi?
Hii sijaifanyia utafiti lakini naona kama ni nyama ya kawaida tu.
Kwa nini umekuwa na wateja wengi sana ambao wanapenda kula ashua?
Sijajua, kila mtu
Wewe wateja wako hujawahi kuwahoji hapa, jamani, kwa nini hizi ashua mnazipendelea sana? Zinawaletea kitu gani? Hujawahi kukaa ukapata kujua nini wanachokwambia?
Kwa zamani walikuwa wanasema inaongeza nguvu za kiume. Sijajua sasa utafiti, sijawahi kufanya utafiti wa ukweli.
Tofauti na pombe, wewe ni starehe gani ambayo unaitumia?
Mistari yangu ni mpira tu hapa. Naona hapa nachelewa nikaangalia Simba huko nani Yanga na Mtibwa.
Wewe ni shabiki wa?
Yanga Afrika.
Unaamini kwamba leo Yanga anatoboa mbele ya Mtibwa?
Tunamtoa mapema sana Mtibwa.
Na katika michuano hii ya Mapinduzi ungetamani Yanga acheze fainali na nani?
Natamani na watamani Simba.
Kwa nini unamtamani Simba na sio timu nyingine?
Maana anasema si Yanga wabovu. Kwa hiyo alinusurika hapa, nataka tukutane kwenye fainali hapa. Tuje tumtoboe huko huko Zanzibar.
Unaamini una vifaa vya kwenda kumtoboa Simba?
Sana majembe mapya yameshuka pale.
Kama nani?
Kuna Dipti Mchimbi na wengine hao wageni walioshuka kina Tariki, hao tunatoboa kama kawaida.
Vipi kuhusiana na ishu ya nyananyana? Wewe unaielewaje?
Nyananyana mimi nasikiaga tu nyananyana na chakula cha mbwa, sijajua kama zinauzwa wapi. Zinauzwa humo ndani humo.
Na wale wanaowauzia hao wafugaji wa mbwa huwa wanajiridhisha kwamba kweli huyu mtu ana mfugo ambao kweli anakwenda kuulisha, au mtu yeyote anayekuja akisema ana mbwa basi anauziwa?
Akija tu mtu yeyote anambia mimi na mbwa anauziwa.
Kwa nini unafikiri kusiweke utaratibu maalum ambao mtu ambaye ana mfugo kama huo anapokuja kuchukua nyananyana anatambulika kwamba ana kibali au ana nini? Kwa sababu sasa hivi huko mitaani kuna taharuki kubwa kwamba watu wanalishwa nyananyana na vitu vingine ambavyo binadamu hastahili kula.
Hilo ni swala la uongozi wa ndani humo machinjioni.
Wangedhibiti humo, ningekuwa labda vitu vingine singetokea hata mtaani huko.
Bwana, mtuambie mambo vipi?
Mambo poa.
Naona umekuja kupata msosi wa mchana kidogo.
Ya.
Na kwa nini imekuwa nyama choma mchana?
Da, hapana, kwa sababu hii kitu bwana sio msosi wa mchana, ila ni hamu tu ambayo nauaga napenda kujisikia mwenyewe na kuja.
Poa. Hem, tuzungumze kidogo. Unaionaje hii nyama ambayo unakula hapa? Ni nyama ambayo ni bora kwako na kwa mlaji yoyote ambaye anafika hapa, au kuna baadhi ya nyama ambazo si salama sana kwa walaji?
Hapana. Hii nyama ni bora kabisa kwa mimi, kwa sababu naelewa na nazijua kila aina ya nyama. Kwa hiyo naona hii nyama ni correct kabisa, hata mtu akila hawezi kupata matatizo.
Wewe unapendelea kuja kula nyama gani hapa?
Specially huwaga napenda kula steak. Ya.
Unaona kuna utumbo, kuna mapupu, kuna bandama. Kwa nini upendelee kula hiyo na unapenda steak?
Ya, hiyo sasa ni waga kila mtu na uruka yake mwenyewe sawa. Kwa sababu mimi najua kabisa kitu fulani hapo steak. Najua kwangu mwili wangu na kuna enjoy.
Bwana, kuna wafanyabiashara ambao wanafanya hizi biashara na wengi wameonekana kutokuwa waaminifu baadhi yao, kwamba kile ambacho wanakuwa wanawauzia wateja kwa sababu wanakuwa hawajui ni nyama ya nini, basi wanauza hata vile ambavyo havistahili kuuzwa kwa mlaji. Wewe hili unalizungumziaje? Na kama lipo, hem tuambie lipo kwa kiasi gani?
Kwa hili swala la wafanyabiashara kwa kweli hapana. Ila mimi ninavyojua kwamba mfanyabiashara yoyote lazima ashushe ndani ya machinjio mali yake halali. Na hii mali anayoishusha halali tayari na udhibitisho ndani ya madokta wanaokuwa wanahakiki kwamba mfugo uko vizuri na unaruhusiwa kuingia ndani. Hasa hilo swala da hamna kwa kweli.
Wale mwananyana wale wanauzwaje?
Da, wale kile nafikiri mimi nachojua ni chakula cha mbwa. Sawa, kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya wateja ambao wanakuja kuchukua kwa kuwauzia. Kwa kawaida ndoo kubwa moja ninavyojua kwa mimi special ni shilingi 30,000. Ya.
Unafikiri kuna watendaji ambao si waaminifu ndani ya machinjio wanaweza kuwa wanafanya vitendo hivi vya kuuza hiyo mwananyana bila kuwa na kibali maalum kwa watu na kwenda kwa mfano wauza supu na mama ntilie?
Kiukweli bwana, katika hizi biashara sisemei kwamba ni biashara tu ya nyama, sawa. Yaani biashara tofauti. Kuna watu tofauti tofauti, kwa sababu mimi naweza nikaona kwamba nikichukua chakula cha mbwa na kwenda kuwalisha jamii, inaona kwamba ni tatizo. Ila kuna watu wapo, sisemei kwamba lazima watakuwepo, ambao wanachukua kitu ambacho sio kizuri kwenda kuwalisha jamii kutokana na maisha. Nadhani na yeye mwenyewe akienda kuchukua kitu hicho kwa kujua kwamba ni maisha tu.
Ninachotaka kutoka kwako ni kwamba hivyo vitu vinafanyika au havifanyiki?
Hivyo vitu vinafanyika, lakini kama vinafanyika ni kwa secret issue sana.
Nini unazungumza kwa wale ambao sio waaminifu na wanafanya vitendo kama hivi?
Kwa hilo mimi nachotaka kuambia, aidha mimi nasema ndugu zangu, kwa sababu sisi, kwa mimi special naweza nikaenda sehemu sikufichi, naweza nikakuta supu ishapikwa, ila ile supu inakuwa hainiridhishi kwa kuwa na wasiwasi. Na hiyo napenda kuambia kwamba hiyo sio tabia nzuri. Sisi wote ni Watanzania.
Ulishawahi kufikiria kwamba hiyo mwananyana ina madhara kwa mtu ambaye anakwenda kuitumia?
Lazima iwe na madhara kwa sababu ile pale tofauti na nyama zingine tunazokula venye vitamini, ile sidhani haina vitamini kwanza. Hizi nyama zina vitamini tunavyopata. Hasa ile nyama kwanza ile nyama sikufichi rafiki yangu, ile ni haishikiki. Sawa, kwa sababu haishikiki, kwa sababu pale ng'ombe inapokuwa inachunwa zinatolewa, sawa, yani tungo la mimba lile kabisa, sawa, inakuwa inaonyesha ile nyama haishikiki
Yaani inatereza au haishikiki kwa maana ipi?
sana, inateleza sana. Ila kutokana na kwamba mtu anapokuwa na kazi yake, sawa, na wale wa mochwari, wale wanafanya biashara na lazima waikatekate ili wauze.
Tumepita kwenye meza mbalimbali na tumezungumza na wauzaji, wameweza kuongea vitu vingi sana, lakini tunayo meza ya mwisho kabisa ambayo tunakwenda kufunga nayo kipindi chetu cha leo, na muuzaji atajitambulisha jina lake na kutuambia ni aina gani ya nyama ambayo anaiuza na kile ambacho kimemfanya yeye aache shughuli nyingine zozote na kujikita hasa katika biashara hii ya uuzaji wa nyama. Bwana, mambo vipi?
Poa baza.
Unaitwa nani?
Naitwa Msafiri Martin.
Hii ni nyama ya nini na kwa nini uliamua kuacha biashara nyingine na kufanya hii biashara?
Hii nyama ya ng'ombe, steak ya ng'ombe.
Unapozungumza steak ya ng'ombe, ni sehemu gani ya ng'ombe ambayo unaizungumzia?
Steak ya tumboni hapa. Maeneo haya kuna kwanza kifua ni hapa hivi kushuka chini hapa.
Na hii ndo nyananyana, si ndio?
Hizi steak za ng'ombe, sijakwambia nyana nyana.
Kwani nyananyana haina steak mjomba?
Huyo ni mtoto wa ng'ombe aliofia ndani ya tumbo.
Kwa nini sasa wewe unakataa hii sio mtoto wa ng'ombe kwamba sio nyananyana? Ina maana ulikuwepo wakati hii nyama inachinjwa?
Yaani hata kama sikuwepo, Yaani nyananyana kwanza anajulikana kama nyananyana. Na hii steak anajulikana kama ni nyama. Ushaelewa? Kwa hiyo sio nyananyana, hii ni steak ya
Wewe nyananyana unawaona gapi?
Sasa anachinjwa ng'ombe na kama akanunua ng'ombe afa na mtoto, anachinjwa na mtoto. Ndio akishapasuliwa ile ndo anatoa ile ndo inaitwa nyananyana.
Wewe ukiingia machinjioni mwenye nyananyana wako sehemu gani? Yaani wanakowaweka?
Ah, sasa ni usiku blaza.
Ah, kumbe haya matukio yanafanyika usiku kwa usiku eh?
Yaani anasubiri kwamba yani yale nyananyana ni chakula cha mbwa. Sio nyananyana ya kufanyia biashara, a. Ile ni chakula cha mbwa. Hiyo nyananyana ni chakula cha mbwa yani. Nyama yenyewe laini ile yani. Yaani ng'ombe kwa hajakomaa mtoto kama hajakomaa hajafanyaje hajakomaa.
Ulishawahi kwenda kula supu maeneo ya mbali kidogo tofauti na hapa Vingunguti?
Ah, mimi sijawahi. Kuna sehemu lakini sijawahi, yani hapa Vingunguti nimewahi kula lakini sehemu nyingine sijawahi kula.
Kwa mfano labda umepita maeneo ya Kariakoo, Mwananyamala kule ukala supu afu kaangalia ile supu unayokula ni ya ng'ombe aliyekamilika kweli au ni nyananyana. Ushawahi kukutana na kitu kama hicho wewe?
Ah, mimi sijawahi kukutana nacho.
Hujawahi kukutana nacho?
Haki ya Mungu tena sijawahi kukutana nacho kwanza kitu kama hicho.
Kwa hiyo sasa watu ambao wanakuja kuchukua hizi nyananyana wanapata nafasi muda saa ngapi ambapo wanakuja na wananunua hivi saa ngapi ngapi?
Sasa brother, kama anachinjwa ng'ombe usiku, anachinjwa ng'ombe usiku kwanza mida ya saa 5 endelea. Kwa hiyo
Kwa hiyo kuanzia kwenye saa 8 saa 9 hivi wanakunyananyana wale wanaochukua wanakuja wanauziwa.
wanauziwa si chakula cha mbwa, wengine wanasema chakula cha mbwa.
Ndoo ya nyananyana bei gani?
Da, inategemea, mimi sijui bei yake.
Ashua zile unazijua?
Nazijua sijui.
Unatumia ashua wewe?
Ah, mimi sio mpenzi kwanza.
Kwa nini utumie ashua?
La zake na mimi niko tofauti naye.
Hivi mtu anayekula ashua anaongeza kitu gani mzee?
Muulize muuzaji anayenunua anauzia, muulize yule jamaa yule pale.
Anauza?
Anauza za mbuzi, muulize yule pale. Mwambie zina ladha gani? Afu wanatoa wanazigombania kweli yani. Sio poa.
Hivi ukiangalia pale wateja wake wakubwa wanaokuja ni watu wa aina gani? Wewe unavyowachukulia?
Wanatoka sehemu mbali, yani hapo wanatoka sehemu mbalimbali basi.
Yaani wale wanaotumia ni wale watu ambao wanapenda sana dadas au ni watu ambao wanapenda sana tungi au watu wa namna gani?
Yaani hapo sio cha kuchagua, kuna wanawake wanakula, wanaume yani wanakula sana tu.
Yaani wanawake wanakula ashua.
Wengi tu sio wanakula fresh, yani wanakula fresh. Lakini mimi sijui yani sio wanakula, mimi sijui ladha yake na au kila inakuwa vipi, mimi sielewagi. Na watu wanapenda mashua basi.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leonarda.
Leonarda. Leonarda, maeneo haya hapa machinjioni unajishughulisha na biashara gani?
Mama lishe.
Mama lishe. Na ni aina gani ya vyakula unauza?
Ugali na utumbo.
Ugali na nini? Utumbo kingine?
Hicho hicho.
Watu wanakuja wali dagaa, wali mboga za majani. Kwa nini watu wa Vingunguti hapa wanapenda nyama peke yake tuna hawapendi kula vitu vingine tofauti na nyama?
Hilo sifahamu. Hilo sifahamu.
Au ndo mmeshajiwekea kwamba nyinyi ni watu wa nyama kwa sababu nyama zinachinjwa hapa hapa?
Yaani tuseme maeneo haya wameshazoea Wagogo na Wakurya, na Wakurya wanapenda nyama na Wagogo wanapenda nyama.
Kwa hiyo wateja wenu wakubwa sana ni Wakurya na Wagogo.
Wagogo
Sasa kuna changamoto moja ambayo kwa sasa hivi ipo sana mitaani, hasa kwa nyinyi ambao ni wafanyabiashara wa chakula. Wateja wenu wamekuwa wakilalamika sana kwamba wakati mwingine mnawauzia nyama ambazo yani ukiishika hivi inateleza mdomoni na kuwa kama si nyama. Yani nimefika hapa nikakutana na kitu kinaitwa nyananyana. Nyananyana hii wewe unaijua ni kama kitu gani?
Hata sifahamu.
Haujui nyananyana ni nini?
Sijui.
Wewe una muda gani unafanya biashara hapa?
Na miezi 3.
Miezi 3. Sasa nikupe tafsiri ya kitu nyananyana. Nyananyana ni yule ng'ombe ambaye amefia tumboni mwa ng'ombe. Sawa, kile kichanga ambacho kimefia tumboni mwa ng'ombe. Na inasemekana kuna wafanyabiashara ambao wanakuja katika maeneo haya ya machinjio na wanachukua vile vijitoto vya ng'ombe na kwenda kuuza kama supu. Wewe hiki kitu unakichukuliaje ukiwa kama mfanyabiashara ambaye unauza chakula?
Najisikia vibaya kwa sababu kile kitu kimeshakufa. Halafu wewe ukichukua uende ukawauzie tena binadamu wengine hawatumii kitu nani? Kitu kilichokufa hawatumii. Wanatumia kitu kimechinjwa.
Kwani ushawahi kula ambacho hakijafa?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kula kitu ambacho yani kila unachokufa unachokula wewe ni kizima?
Kwa sababu hizi nyama wanavyochinja sioni, siwezi kusema kama sijala.
Ndio nataka nijue kutoka kwako. Ushawahi kula ambacho hakijafa?
Yaani kwa kuona hivi kula sijawahi kula.
Kwa mfano, wewe samaki unakula unamchinja.
Samaki simchinji.
Sasa kwa nini unamlaumu mtu ambaye anauza kilichokufa?
Sasa samaki samaki, nyama nyama.
Kwani hata ng'ombe tunakula kachinjwa jamani, ashakufa.
Hamna, ng'ombe wengine wanapita hapa wakishushwa huko wanakufa. Wakishakufa huko wanawapitisha huko wanaingiza huko wanaenda kuwachinja.
Wamekufa lakini wanapitishwa wanaenda kuchinjwa tena.
Shushwa kule ng'ombe akishashushwa kule kafa. Wanampeleka tena kule nani kuchunga. Inabidi wamshushe wamuingize kwenye toroli wamuingize humu ndani wakamchinja.
Kwa hiyo ng'ombe walokufa wanachinjwa eh? Na Wanauzwa na tunakula na maisha yanaenda Hakuna shida, Ndio maisha ya kibongo.
Kama kawaida. Hakuna shida.
Umeweza kuwasikiliza wafanyabiashara ambao wanashughulika na biashara za kuuza nyama mbalimbali katika maeneo haya ya machinjio ya Vingunguti. Wamezungumza vizuri sana kuhusiana na swala zima la nyananyana, wakitamka wao hivyo kwa jina maarufu ambalo wanalitumia. Lakini kwa yule asiyejua nyananyana ni nini, ni yule ng'ombe ambaye amefia tumboni mwa mama yake, yani kile kijitoto cha ng'ombe ambacho kimefia ndani ya tumbo la mama yake, basi hicho ndo kinaitwa nyananyana. Na tulikuja hapa kwa lengo tu kwamba wananchi mbalimbali wamekuwa wakitoa malalamiko kwamba wamekuwa wakilishwa nyama za namna hiyo. Sasa tukaona si vema tukalifumbia macho swala hili, basi imetusibu sisi kamera za Jamvi Online TV kuweza kufika hapa na kuzungumza na wafanyabiashara hao kwa kile ambacho wamekiongea, na imani utakuwa umeridhika. Lakini hatukutosheka na yale ambayo tulikuwa tumeyasikiliza kwa upande mmoja wa wafanyabiashara. Tulifanya jitihada za kutaka kuonana na uongozi wa machinjio ya Vingunguti. Kwa bahati mbaya tumefanya jitihada zetu lakini zikagonga mwamba na tumeahidiwa tena kuweza kuwapata siku ya kesho. Kwa hiyo nikwambie tu mtazamaji wa Jamvi Online TV, endelea kutega sikio na macho yako hapa ili tuweze kuwasikiliza viongozi wa machinjio haya na wao wanazungumza nini kuhusiana na taharuki hiyo ya nyananyana. Mimi naitwa Cassidy Fulgence, lakini nyuma ya kamera tunaye Zaki Charles.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.